Ambacho tumekaa hapa tumeweza kuelimisha magrupu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti, lakini kitu ambacho nimeona ni kikubwa, bado elimu ya fedha iko chini sana kwa maana ya wananchi, na ukiangalia bado pia wako na ule mfumo wa kudhani kwa mfano taasisi za benki wanaamini benki ni matawi kwa maana ya majumba. Kwa hiyo kama jumba halipo hawaamini kama wanaweza wakawa wanapata huduma za kifedha. Kwa hiyo tumeliona na tunajaribu kuondoa sasa hiyo hisia ili waweze kuona kwamba benki sio jumba, benki ni huduma. Sasa kama Equity tunaendelea kuwafundisha na tunawaambia kwamba kupitia vikundi vidogo vidogo wanaweza wakajiunga na wakatuhitaji wakati wowote, sisi tukatoa hiyo elimu. Na tunafarijika kusema kwamba Equity ni moja kati ya benki kubwa ambazo imefanya uwezeshaji na ufundishaji. Mpaka mwezi wa 5 mwaka huu, kupitia miradi tofauti tofauti tulikuwa tushafikia wana vikundi 79,000, ambayo ni maendeleo makubwa, kwa sababu kama hao pia na wenyewe wataendelea kupeleka hiyo elimu kwa watu wengine, tunategemea kwamba elimu itaendelea kusambaa kwa haraka zaidi. Sasa vikundi vinaweza vikafaidika na elimu kutoka Equity kwa sababu Equity kwanza ndo waanzilishi wa hivi vikundi, na Equity ndo ambao wanaweza kizungu wasema ku design product ambazo zinawafaa zaidi. Kwa mfano, kwa sasa tuna Easy Kikundi. Hii Easy Kikundi ni platform ambayo kwa kutumia simu zao hii za kawaida, wala sio simu janja, wanaweza kujiunga katika kile kikundi wakapata kuweka dhamana za amana zao, wakapata kujikopesha, lakini zaidi Equity inaweza kutoa mara tatu zaidi ya amana zao. Kwa hiyo ukiweka amana let's say labda milioni 3, kile kikundi tunaweza tukakiuplift kikafikisha milioni 9, na hizo milioni 9 wakakopeshana kwa utaratibu mzuri kabisa ambao ni wa kidijitali. Hiyo ni platform ambayo ipo na inatumika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuambia kwamba waje katika mabanda ya Equity waweze kupata elimu zaidi, lakini zaidi watembelee katika matawi machache ambayo yako ndani ya nchi hii na kwa mawakala wetu. Kupitia hapo wanaweza wakapata elimu zaidi. Rai yangu ni kwamba kwanza kwa wananchi ambao wanahudhuria katika viwanja hivi wasije kutembea, waje kwa ajili ya kupata elimu. Ni shukuru kwamba Benki Kuu ya Tanzania ina banda ambalo inafanya mafundisho kuanzia saa 4 mpaka saa 6, lakini pia kuanzia saa 9 mpaka saa 10:30. Wataalamu mbalimbali ikiwemo sisi kama Equity tumeshiriki na tunaendelea kutoa mada pale. Kwa hiyo wanapokuja pale hawatatoka kama walivyoingia na wataweza kupata mengi zaidi kuhusiana na elimu ya fedha. Lakini line nyingine ambayo nataka nitoe pengine ni kwa ajili ya serikali. Ione namna gani sasa hii elimu inakuwa ni jambo mtambuka, lifanywe kwa ukamilifu wake, kwa sababu unakuta vijana na hasasa wakina mama wengi sana kwenye vikundi ambavyo mwisho wa siku wanaenda kupoteza fedha zao. Na kumbe mabenki yana wajibu wa kuelimisha, lakini pia yana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanapata watu fedha au wanapata mikopo katika riba ambazo zinakubalika.
Katika mikopo ya kibenki, wanawake wajasiriamali wanaumia sana labda na riba. Riba imekuwa ni kubwa kulingana na pesa na jinsi mzunguko wa pesa ulivyo. Tulikuwa tunaomba wafikiriwe, tufikiriwe upya juu ya riba wajasiriamali wadogo ambazo tunakuwa tunazipata ni kulingana na pesa tunazokuwa tumechukua. Lakini pia ukomo wa mkopo umekuwa ni mfupi sana kulingana na mzunguko pia na shughuli zetu. Kwa ukomo wa mkopo umekuwa ni rahisi, yani unawahi kuisha kabla hujafika lile lengo ulilokuwa umekadiria ulipata. Inawapelekea wamama wengi kufilisiwa, inawapelekea wamama wengi kutapeliwa, yani kuuza vitu vyao vya thamani kwa gharama ndogo kutokana na kurejesho la mkopo. Kwa hiyo tuko tunaomba taasisi za kifedha ziwafikirie wamama kuhusu riba ambayo inakuwa inatolewa na mabenki juu ya wajasiriamali, lakini zaidi na ukomo wa mkopo wanaokuwa wamechukua kuwa ni mrefu kidogo, angalau waongeze muda kidogo ili kuwakwamua wajasiriamali ambao wanadunduliza kidogo kidogo ili kufikia lengo. Jamani, karibuni sana product zangu. Hasa nina vitabu ambapo nafanyia mafunzo. Nafanya mafunzo kwa kundi moja moja, kwa mtu mmoja mmoja, kundi, taasisi. Nafundisha ujasiriamali kwa
Yayo, ina maana kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanyaje, kufanya miamala kwenye simu yako, miamala yote ya benki ya kuhusiana na tofauti na benki zingine ambazo unaweza kwenye ATM au kwenda benki. Wao wanaepuka kufanya vile kwa sababu benki zingine unakuta watu wanafanyaje, wanakuwa na msongamano. Kwa hiyo wao wanaepuka hizo changamoto. Nimepata mwamko mzuri kwamba ni vizuri zaidi kutunza pesa au fedha kwenye benki zozote, kwa sababu ndio sehemu salama zaidi ya kuhifadhi fedha kuliko kuhifadhi fedha labda nyumbani au mazingira ambayo ni hatarishi zaidi.